Kikubwa tu ni kumpongeza na nimwambie tu kwamba nampenda sana, na uzuri anajua.
Yep. Sawa.
Anajua.
Niambie kuhusiana na Gigy. Gigy ni mwanamke wa design gani kwa upande wako unapomtafsiri?
Gigy kwanza ni mtu ambaye ana drama nyingi sana mitandaoni, sawa eh? Na ndio kitu kinamfanya azidi kuwepo mpaka leo. Unajua game ya Bongo inapenda spotlight, haipendi maswala yetu kama mimi naimba tu, simtukane huyu, sina tatizo na mtu zile baba yangu zile. Utakuwa msanii fulani wa kawaida tu. Kwa hiyo Gigy ana drama nyingi sana mitandaoni, lakini tukija kwenye maisha yake halisi sasa, yeye mwenyewe ni mtu mmoja ambaye ana upendo sana. Ana upendo sana. Mimi binafsi naweza nikasema Gigy ndo mshauri wangu mkubwa na mimi ndo mshauri wake mkubwa.
Yep.
Yeah.
Sawa.
Akipitia moment mbaya atanipigia simu, kama kulia atalia, nitambembeleza. Kama kuna vitu vinamsibu atanielezea. Kama pia kuna iko pia kwenye relationship ambayo anaifurahia pia ataniambia, Dulla bana, kuna mtu fulani hivi na hivi napendana naye, ni mwanangu sana, ninavyosema mwanangu nielewe.
Yeah.
Yeah, leo ilibidi nisiwepo hapa lakini nimecancel safari kwa sababu ya Gigy.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Leo ni siku kubwa sana kwa Gigy. Hebu niambie, kuna tukio gani ambalo Gigy alishawahi kulifanya na akakuhadisia likawa linamuuma na leo umelikumbuka na unatamani kushare na sisi?
Kuna kijana mmoja Bongo Flava hivi alikuwa anamchanganya kidogo akili. Sasa Gigy alikuwa serious, afu dogo akawa design kama anachukulia poa yani, lakini kwa Gigy akawa anaumia kwamba mimi nakupenda. Afu unajua wanawake walivyo, sio tu wanawake, hata wanaume. Ukiona kwamba mimi kuna watu wanateseka kwa ajili yangu, wananipenda, si ndio? Afu mimi sina mpango nao. Kwa hiyo ikitokea mimi nimekuelewa, ukinilingia naumia, naona wewe unachukuliaje? Kuna watu wanasumbua afu wa maana kuliko wewe. Kwa Gigy alikuwa anashare na mimi zile moment kwamba da, jamaa anachukulia poa na nini hivyo yani.
Yeah. Sawa. Dulla, tuambie kuhusiana na Majei bila kuficha, bila kupinda. Ulizungumza kuhusiana na Majizo kuchukulia poa sana kazi zenu nyinyi wasanii wa Singeli, japo yeye ndo kawatoa kutoka namna moja kwenda namna nyingine. Je, itafikia time wewe na Majei mtaweza kukaa sawa na kumalizana kwenye hizi issue ambazo zinaendelea?
Sidhani kama mimi na Majei tunaweza tukawa na tatizo la kuendelea kwa sababu mimi yule ni baba yangu. Na kusema baba yangu namaanisha kwamba ndio mtu ambaye amenitoa nyumbani, yani ile bismillah anaenda kunipangia, sawa, na naanza maisha yangu. Yule mimi ndo kanianzishia maisha. Sawa, hilo inabidi kwanza alijua nayo maua yake sitaacha kumpa. Ndio maana hata nilipochukua tuzo mwaka jana nilianza kumshukuru kwanza Majei. Ana nafasi kubwa sana kwenye muziki wangu. Lakini mimi niliongea kwa sababu nilijisikia hasira. Kuna vitu vilienda ndivyo sivyo katika ile show, nisiwe muongo. Kuna watu kweli, kuna michezo inafanyika ambayo sio mizuri, sijapenda, nikazungumza. Kwa hiyo kama baba ilibidi yeye sasa ayakusanye yale malalamiko ya watoto wake. Sawa, hawaiti baadhi ya watu, bwana kuna kipi hakipo sawa, haeke vitu sawa. Asipoweka vitu sawa maana yake labda kama anawatuma. Ila kama hawatumi na yeye hapendezwi na hivyo vitu, anaweza kufanya vitu vikawa proper na maisha yakaendelea.
Yep.
Yeah.
Sawa. Ulipaza sauti na baadhi ya wasanii wakakuunga mkono.
Yeah.
Pia baada ya kupaza sauti yako Majizo, labda kuna chochote ambacho waliweza kukujibu ama kuna taarifa yoyote ambayo umeisikia kutoka upande huu ambao ulikuwa unapeleka malalamiko?
Mimi sijasikia chochote. Hata yeye hajanicheki, sawa, lakini sikuongea kwa nia mbaya, labda ili ni trendi, ili nionekane mimi labda ndo nina sauti katika waimbaji singeli yote, no. Lakini nimeongea kwa sababu ni vitu ambavyo vinaumiza wasanii, umeelewa sio? Ndio maana nikaongea. Kwa hiyo inabidi hata yeye pia aelewe kwamba mimi nimezungumza kwa sababu ni vitu ambavyo vinaumiza wasanii. Sawa, adili na watu wake ambao wanawaamini, aeke vitu sawa, maisha yaendelee. Kama anaona kwamba labda mimi nimemharibia utaratibu wake, sawa, au labda nimetumia njia mbaya maybe kufikisha ujumbe, sawa, wanaweza kaendelea na utaratibu wao na sisi wengine tukaendelea na utaratibu wetu, lakini tunaheshimu mchango wake sana tu. Yeah.
Wewe unadhani ni kwa nini mnachukuliwa poa sana nyinyi wasanii wa Singeli hadi nafikia hatua kuna wengine wanakuwa wanaogopa, wachache sana ndio wanaweza kuzungumza?
Naye kwamba ulikuwa unampiga dongo kwamba mzungu ni Haji Manara na kwamba ana ugonjwa wa kudondoka, ugonjwa wa kuzimia ni Haji Manara.
Yeah.
Watu wanataka kuelewa ukweli huu. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na hebu tuiweke sawa.
Mimi sidhani kama naweza nikaendelea kumuongelea bwana semaji. Sawa bwana, mimi nafikiri tungeachana naye yule mzee, tukaendelea tuna mambo mengine. Nyimbo zimeshatoka, watu wameshaoana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kuendelea kumuongelea Haji. Yaani hata yeye mwenyewe pia nisingependa pia Haniongelee kama itatokea ataulizwa chochote, kwa sababu uandishi ni za kwa ni staili yenu. Unamuuliza Haji, ukitoka kwa Haji utamuuliza mkeo, utamuuliza Dulla, utamuuliza nani. Kwa hiyo mimi nafikiri angeisha. Mimi leo ndo nayamaliza rasmi.
Leo unayaua kabisa.
Yange leo mimi nayaua rasmi, sawa?
Sawa.
Yeah.
Sawa, umekuwa karibu sana na Diamond kwa miaka mingi, lakini pia umekuwa karibu na Harmonize. Ni mabrother na watu ambao walikuwa na support muziki wao, na wewe pia ulikuwa na support muziki wako.
Yeah.
Nataka nifahamu comment yako ukiona clip au mazungumzo ya watu wanaendelea kuwajaji kwenye yale ambao wao wanaendelea nayo. Kwa Dulla, ukiwa unauangalia muziki unahisi muziki unakuwa kiasi gani, au pia ukiwa unaona kwenye engo ya ubaya unahisi muziki unashuka kiasi gani? Kwa sababu Harmonize analalamika Diamond kumzungumzia sana kwamba bwana nimemshika, nimemshika, nimemtoa. Wewe Dulla pia kuna watu walikutoa kwa kumzungumza Majizo hapa. Kwa kitendo cha Harmonize kukataa kabisa Diamond kuendelea kumwambia kwamba amemtoa, wewe nakukata kiasi gani?
Yaani unajua maisha yalivyo, sawa? Diamond ni brother, Harmonize ni brother na wasanii wengine pia, si ndio? Harmonize swala la kutolewa na Diamond, sawa. Sio kama alitolewa labda walikuwa labda chumbani au walikuwa chini ya andaki. Sawa, ni mtu ambaye alienda kutambulishwa kwenye radio kabisa. Ni swala ambalo ni la wazi, yani alifichiki. Kwa hiyo kuna vitu kiukweli havikwepeki. Ndio maana mimi leo na maandishi yote niloandika, sawa, lakini Majizo maua yake lazima apewe, kwa sababu ni mtu ambaye kweli kaupambania huu muziki, ni mtu ambaye kweli amenishika mkono, sawa.
Lakini Majizo umemweka.
Alianza kuwekeza kwangu, wala hajui mimi nitakuja kuwa lini star, lakini kanipangia chumba, sawa. Akaja akawa ananipa hela za kula, hela za kutumia, hela za kuvaa na nini. Yani ilikuwa tayari alishaamini kuna kitu ndani yangu. Kwa hiyo hata Konde hatakiwi kuikataa hiyo. Hiyo takiwa ikubali tu, hata kama inamkera, hata kama ni vipi, lakini tayari Mungu hata kama alipanga Harmonize awe pale, lakini Mungu huyo huyo pia alipanga pia apitie kwenye mkono wa nani? Wa Chibu. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kibaya, mimi nadhani. Yaani asikatae kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Yaani mimi hapa leo nikae niseme kwamba bwana Majizo asiseme kanitoa. Ajai hakuwahi kuongea kokote, lakini mimi ndio waga naongea. Umeelewa sio? Na sio tu Majei, watu wengi wameplay part yangu. Kuna Babtale, kuna Mkubwa Fella, hata Diamond pia amenishika pia mkono, kunitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Sinaelewa vizuri. Yoyote mimi aliyepita kwenye maisha yangu, huwaga nampa maua yake, hata kama ni mwanamke. Si unanielewa? Alikuja kwa mfano Usna Sergeant alinisanua mimi kipindi na niko naye kwenye mahusiano. Alinisanua, yani kuna mazingira ya hela alikuwa endi sawa, Usna kaja akanisanua. Kwa hiyo naye pia nampa heshima yake vile vile. Kwa hiyo mimi nikogo hivyo yani. Mimi ni mtu fulani ambaye na appreciate. Sasa asikatae kwa sababu ni kitu ambacho tayari kinajulikana. Yani yeah.
Mimi nataka hapo hapo tuikazie hii. Kwa nini unahisi Harmonize hataki kutajwa sana na Diamond? Kwa sababu anasema mimi nishakulipa pesa zako wewe. Umenichaji milioni 600 nimekulipa. Why unaendelea kunizungumza kama mtoto wako? Ungekuwa mtoto wako usingenidai milioni 600 zile. Unahisi kwamba kumdai milioni 600 hatakiwi kuweka ile nafasi ya ukubwa wa Diamond kwenye msaada wa maisha yake?
Sasa ilivyo ni kwamba yani Konde kuna mambo mawili hapo.
Maumivu.
Huenda ikawa labda vile kusema labda zile kwamba usiseme umenitoa, sio umenitoa. Huenda ikawa Konde labda anazichapa tu zile katika kwenye mzunguko wa trending na nini. Si ndio? Kwa sababu katika miongoni mwa wasanii ambao wanajua game ya Tanzania nataka nini, Konde ni mmoja wapo. Tanzania ukijifanya wewe unaimba tu huna matukio, yani msanii fulani wa kawaida kawaida, utaenda wewe kawaida kawaida, afu kawaida haijawahi kuleta hela. Sina hela vizuri, eh? Kawaida haijawahi kuleta hela. Mimi kipindi nina eka eka zangu mitandaoni, ilikuwa nafanya interview nalipwa. Si unanielewa? Hela nyingi tu. Mtu ananiambia Dulla ukipita huu mwezi sikulipi. Ila anaamini kwamba kipindi hiki Dulla atanipatia wasikilizaji wengi. Kwa hiyo mimi natazama pia kwenye engo zote mbili. Huenda ikawa kweli hataki, au huenda ikawa Konde sio kama hataki, anajua kabisa huyu mimi ni dingi yangu. Lakini sasa lazima tufanye nini? Tupige shengesha mitandaoni, yani lazima mivutano iwepo, na game ya kibongo inapenda spotlight blow. Sawa? Ndio maana leo hii hapa ukiangalia kwa haraka haraka mtu kama Wema Sepetu ana followers zaidi ya milioni 10, ila JT ana followers milioni 2, si milioni 3. Sawa? Wema ana followers milioni 10, JT ana followers wangapi? Milioni 3. Unaelewa sijui eh? Ndio uone nguvu namna gani mtandao unapotumika Tanzania. Kwa hiyo lazima uangalie game yetu inataka nini. Game yetu sisi inapenda eka eka. Kwa hiyo huenda ikawa Konde anasema kwamba Diamond usinitaje ni kwa sababu tu anataka eka eka za mitandaoni. Lakini akikaa mwenyewe ndani na nafsi yake anaona kabisa da, kweli mchizi bwana alifanya nini? Alipambania.
Umeona bwana? Yeah, kwa ni hivyo.
Sawa, mara kadhaa nilikuwa naona baadhi ya clip zako ukizungumzia maumivu ambayo ulikuwa unapitia way back kipindi cha ndoa yako ilivyovunjika na vitu vinginevyo. Nataka nifahamu, ukimwona mtu anajibishana na mwanamke, Dulla ushapitia hayo mengi sana. Ukimwona leo hii mtu labda wako Instagram wanajibishana na mtoto wa kike, comment ya Dulla inakuwaje na inakukata kiasi gani? Kwa sababu tunaona pia brother yako Harmonize sasa hivi anajibishana sana na Zuchu mpaka watu wanaenda wanasema, ah, bwana hebu acha hivyo vitu bwana, watu tunakuheshimu kwenye mziki. Why unajibishana na mtoto wa kike kama Zuchu mpaka anakuita kisturi? Inakuzalilisha kiasi gani? Mimi nataka nipate comment yako kwanza Dulla.
Kwanza kitu ambacho nampenda Konde, Konde hajapoa kwenye mtandao. Yaani Konde, Konde hapana. Yaani kuna watu tunapenda ikaika, ila Konde ni kiboko, yaani mwamba ule, kwa sababu ana uwezo akatoa ngoma leo pap, ile ngoma ikaendana ikaisindikiza na matukio kama 8, ukawa leo sasa ufuatilie ngoma, umfuatilie na Mwakinyo, umfuatilie na Zuchu, umfuatilie na Posh Queen, umfuatilie na Diamond, sina leo. Kwa hiyo sekta hiyo yani ya mtandao, Konde mimi nampa saluti. Yeah.
Sawa, wewe mtoto Uswahilini au si maisha mengi umeishi.
Yeah.
Harmonize anahitaji sparring na Mwakinyo kwa mtazamo wako ukiangalia. Yaani unahisi katika sparring hapo anaweza akaumia vibaya mno?
Jamani, tusipepese macho. Tusipepese macho. Mwakinyo anapigana. Nyinyi. Mimi siongee unafiki. Konde sijawahi kuona akipigana. Ila namuongelea Hassan.
Yep.
Mimi natazama sana boxer. Licha ya kutazama boxer, Mwakinyo ni mwanangu, Konde pia ni blaza. Sawa. Ila Mwakinyo ile ni kazi yake. Sana naelewa. Ila Konde anataka aoneshe kwamba yeye ana upande wa pili.
Okay.
Sawa, sio vibaya. Sio vibaya. Lakini mimi hapa kama inatokea leo bwana Konde anapigana na Mwakinyo, ndugu yangu, kama Konde anampiga Mwakinyo kuna namna nitaamini uchawi upo. Mimi binafsi nasema haiwezekani.
Wewe uchawi uamini kabisa?
Mimi uchawi naamini, kwani siamini? Sio vitu vyangu hivyo.
Oh yeah.
Vitu no, michezo yangu hiyo. Ila kiukweli Konde wenda ikangumi anajua. Unasikia? Konde wenda ikangumi anajua. Sawa, ila sasa kwenye kumpiga Mwakinyo hapo ndo mimi kidogo nitashangaa.
Okay.
Yeah. Kwa sababu jinsi tulivyoumbwa, samahani bwana Harmonize, siongee kwa ubaya. Mungu alivyotuumba, kuna mtu hata kama unaumwa hawezi kupiga.
Okay.
Hivyo unajua, yaani kuna mtu hata kama hujui kupigana hawezi kupiga. Una drip na bado unampiga. Kwa hiyo Konde mimi namshauri kama mdogo wake, aache hivyo vitu.
Sawa.
Nimeona ile clip yao na wanataka kupigana na nini. Wasifanye vile bwana, wasifanye vile.
Sawa, la mwisho umezungumzia swala la mtu kumpa credit mtu ambaye anakufanyia jambo zuri hapa duniani.
Yeah.
Ukasema hata akiwa mtoto wa kike. Kwa Dulla nataka kufahamu, Zailisa alikuwa ni mke wako halali kabisa wa ndoa.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho unasema hichi alinifanyia lazima nimpe credit yake?
Vitu vingi, lakini nakumbuka alikuwa ni mtu fulani anajua sana kuitengeneza nyumba. Yaani nikisema nyumba namaanisha ile labda unaweza kwenda kazini, ukirudi unakuta kabati limebadilishwa, ukienda ukirudi sofa zimetolewa zimekuwa nyingine, si unaelewa eh? Unajua boxer na kaa hapa, pensi na kaa hapa, yani vitu kama vile ndio vitu ambavyo sometimes nakumbukaga. Yeah.
Oh yeah. Watu tunashukuru kwa mdako.
Haina noma kaka.
Big time.